Mohamed Kitawanya, kijana mwenye umri wa miaka 20, amefariki dunia mara baada ya kuzama baharini huko kata ya Kiegeani, kitongoji cha Utende, kisiwani Mafia. Tukio hilo limetokea jana majira saa 10 jioni wakati marehemu akiwa baharini katika shughuli zake za kila siku. Tumezungumza na mwenyekiti wa kijiji cha Kiegeani Mohamed Nyundo na diwani wa kata hiyo Hassan Swalihu, wamethibitisha kutokea kwa tukio hilo pamoja na kutoa wito kwa jamii.
Mimi naitwa Hassan Mohamed, diwani kata ya Kiegeani maarufu Mondo. Jana raundi ya saa kama 10 kasorobo niko nyumbani kwangu, nimepigwa simu na afisa afya kata ndugu Mpili kwamba unahitajika hapa Pwani maeneo ya kwa Kipama kuna ajali, kuna maiti tumeiokota. Basi kilichotokea mimi pale nikachukua usafiri wangu nikaenda kwenda kweli, nikaona pale watu tayari wameshafika kama 10 15 hivyo shafika, na ile maiti tayari ishawekwa juu tayari pale. Kawa kinachofuata tukaanza kuwapigia jamaa kituo cha polisi kuja kuangalia maiti jinsi ilivyo na jinsi ilivyokufa kufa. Baada ya hapo tukampigia daktari wetu wa kituo cha afya pale kuja kupima kujua mazingira ya huyu mwenzetu aliyotangulia ikoje. Baada ya hapo nikaanza kufanya utafiti wa kuulizia kwamba imekuwa kuwaje ajali hii imetokea. Ndo kanaambia kwamba huyu kijana ni wa hapa hapa Kiegeani, anaitwa Mohamed, familia ya Kitawanya, kwa Mzambalauni pale, ana umri wa kati ya miaka 18 mpaka 20 hapo katikati. Shughuli zake hivi hivi ni za kawaida, ufyatua tofali na wenzake, vibarua vibarua, kuvua siku moja moja. Lakini leo hii alitumwa na familia yao pale nyumbani kwenda kukitenga chombo, yeye na mwenzake wako wawili wamekwenda kukitenga chombo, yani asubuhi yake mzee wake aende kwenye mavuvi, na sio kwa mara ya kwanza wanafanya mahali tofauti tofauti. Wakaenda kukitenga kile chombo kama saa 7, saa 8 na 8:30 wamekwenda. Baada ya kufika yale maeneo ambayo kwamba wanataka kustahili kukiweka kile chombo, ili asubuhi kesho kama saa 3 atakavyokuja baba yake ayakute chombo hakijakaa chini, yani kiko ndani ya maji kinaelea. Fika pale wakatia nanga yao wakakiweka vizuri kwa ajili ya asubuhi baba yao aende baharini. Baada sasa, katika wale mmoja huyu washamaliza, huyu aliofariki huyu alianza kutoka kwenye maji kuanza kuogelea sasa kufuata bandari juu kule walikotoka, akaogelea. Baada ya sekunde kadhaa na huyu mwenzie pia akawa ameogelea, wanaondoka zao wanakwenda zao juu. Wakaenda wakaenda, huyu wa mwanzo alimpita huyu huyu wa mwisho huyu alimpita yule wa mwanzo ambao ndo aliofariki, akamwambia unakwenda huko, chukua mtumbwi uje uniokoe. Yani dalili yenyewe kishaanza kuchoka, ina maana ndio maana akampita yule wa mwisho aliotoka kwenye kile chombo. Sasa na huyu kwa bahati mbaya, kitendo cha kumwambia uje uniokoe nishachoka, sababu ni watoto wadogo kwa kweli. Na huyu tayari naye akaanza kushaanza kukata tamaa, mwili wake tayari ushaanza kupungua nguvu, akawa anakwenda kukifuata kile chombo kiko mbele yao ambao kinaelea. Alipokifuata kile chombo aina ya mtumbwi, alipoushika mtumbwi ule umempindua, akaanguka naye tena chini ndani ya maji. Yuko ndani ya maji lakini ukampindua juu chini chini juu, akagarauka garauka kupiga kelele ili mtumbwi ule aupate aje amchukue huyu, lakini na yeye tena nguvu zimeshamwishia na yeye huyu wa pili. Kwa bahati Mungu amejalia kwamba wasiondoke wote, kuna boti inapita ya wavuvi, I think nafikiri kati ya Juani au ya Chole, inatoka mavuvini, wakawa anaguta huyu sasa aliyokuwa amefuata mtumbwi, ikawa na yeye nguvu hana. Yule mwenzie kule anatapatapa ya kufa, mwishoni wa kufa tena anaguta kelele. Wale jamaa wenye boti ile ya uvuvi, kwa bahati ile boti na mashine pale pale wakageuza wakawafuata, kumfuata waliomuona huyu ambaye alikuwa mzima, ambaye alifuata mtumbwi kwenye mtumbwi, wakamfuata pale, wakampakia, wakamwambia hey, vipi mwenzangu yuko maeneo haya, alikuwa ananipiga kelele kwamba nimletee mtumbwi. Sasa nipo mtumbwi na mimi mwenyewe umenishinda, umenipindusha mara tatu, kila nikitaka kuingia ndani unageuka, kila nikiingia ndani unageuka. Wakampakia, wakaenda pale maeneo yale, wakasimama, wakapiga heaving, wakamkuta chini. Kumpiga chini, wakachukua ule mtumbo wakapakia ile maiti. Kwa bahati alikuwa na nguo mle ndani, wakamstiri, sababu alikuwa tumbo wazi, alikuwa na bukta tu, wakamleta mpaka pwani. Ndipo tukapata taarifa sisi na yule mtoto ndo akaenda juu kwa kuwaita watu kule, kuna nyumba jirani pale pale kwa Kipama, maeneo kwa Bluda, wakajua kufuata watu, watu wakaanza kupigana simu, ndo sisi tukapata taarifa. Kwa bahati tukakaa, akaja baada ya hapo akaja askari nani huyu dokta wetu akaja akampima, akaangalia maeneo yote ambayo anastahili yeye kuangalia, akakuta imekufa kama unavyosema ni mshtuko pamoja na kuishiwa nguvu na kunywa maji mengi. Akaandika ripoti yake, tukawapigia wenzetu wa usalama polisi, bahati wakafika kwa wakati, tunashukuru. Pamoja na kwa usafiri kwao ulikuwa changamoto, lakini walichukua gari ya magereza, tunashukuru, akaja kwa wakati kabisa, hata watu hawakuanza kunung'unika. Kwa hiyo tukawa Wakampima, wakanini, wakaangalia angalia, wakaandika ripoti ya daktari, wakaangalia, wakaona safi, na wao wakachukua maelezo yao kwa yule mtoto ambaye kwamba aliyokuwa mwenziwe, aliyokuwa wako pamoja, akatoa ripoti yake. Tukampa bahati, akasema kuna mzazi, tukamwambia mzazi wake wapo hapa, akamuita mzazi naye akachukua ripoti yake. Baada ya hapo akachukua bwana afya wa kata naye akachukua ripoti yake, na kwangu akachukua ripoti zangu kama diwani. Baada ya hapo akachukua familia pamoja na sisi sote, akaja pale wakamwangalia, wakampiga picha kuangalia katika ushahidi wao. Baada ya hapo wakamwita familia, baba yake mdogo alikuwepo pale Pwani pamoja na sisi viongozi wa serikali kumkabidhi yule marehemu ndani ya familia. Kwa hiyo baada ya hapo tukaichukua ile maiti na yeye, wao watu wa polisi kwa ujumla maskini walituletea na stretcher pale, tukaipakia wenzetu moja kwa moja mpaka kwao pale Mzambarauni. Tukashirikiana na wote watu wa polisi, tukashusha maiti, tukaingiza ndani kwa familia, tukaagana nao vizuri, tukachukua stretcher tukarudisha kwa polisi, wakachukua wenyewe wakaondoka nayo, tukasalimiana, tukaagana vizuri kwa kweli. Tunashikilia ushirikiano mzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baada ya hapo nilitoa tahadhari pale Pwani, jamani, haya mambo sasa hivi kwanza kuna vifo vya mwisho wa mwaka hivi havina mjadala, tuviangalie. Pili, tunapokwenda kwenye chombo, kwenda kutenga chombo, ni lazima tukatenge chombo, lakini tuchukue na chombo. Kuna vyombo vingine vinakuwa viko pwani, tunachukua kile tunakifunga, tunakwenda kutenga kule, tukirudi kule tunarudi na kile tunakirudisha pale pale tulivyokikuta cha mwenyewe. Manake wenyewe vyombo haya hawana haja kuombana katika masuala ya kutenga. Tusijiamini kwamba mimi najua kuogelea, tusijiamini kwamba mimi pale padogo nitafika, eh? Ajali haina kinga, kinga yake tahadhari. Tahadhari mnapokwenda kuchukua kutenga vyombo vyenu, basi lazima mchukue na chombo kingine ambapo kiko pwani, mkakitengee chenu, afu kile mkirudishe pale mlipokikuta. Nafikiri baadhi ya matatizo madogo madogo haya tutayapunguza. Ajali za Mungu hatuzikatai, lakini matatizo madogo madogo tunaweza tukayapunguza inshallah. Kwa hiyo ndio nahusia wananchi wangu na muyafanye hivyo, na sio hapa tu, kila sehemu inaonisikia, ndani ya Kiegeani, ndani ya Mafia na nje ya Mafia, ambao tuna mazingira kama hayo ya kwenda kutenga vyombo. Zanzibar kupo kule, Tanga, Pemba, Mtwara, Lindi, sehemu zote za usawa bahari ya Hindi na sehemu yenye mito. Tusikubali kupeleka hivi hivi kwenda kutenga chombo kujitegemea kwamba mimi najua kuogelea. Lazima tufunge chombo, twende nacho tukatenge, alafu baadaye turudi nacho tukiweke sehemu husika, tuendelee na mazingira yetu. Huo ndio usia wangu, huo ndio ombi langu kwa wananchi wote Tanzania nzima, sio.
Haya, lile tukio basi kweli limetokea pale majira ya saa 9 alasiri. Kuna vijana wawili, Mohamedi Kitawanya na Juma Maulidi, walikwenda ku ngalawa, tunasema kutenga ngalawa yao kwa ajili ya mavuvi kesho. Sasa baada ya kuweka ngalawa yao walipotaka, sasa wanarudi huku bandarini, maji yakiwa tele, wamejitosa. Kwa bahati mbaya sasa mmoja ikawa amezidiwa, ameshindwa kufika nchi kavu, ambaye ndio huyo Mohamed Kitawanya. Yule mwenziwe Juma akajaribu kutaka kumsaidia naye akashindwa. Alichofanya yeye alikimbilia nchi kavu, kimbilia huku nchi kavu na kuanza kupiga kelele. Bahati nzuri kulikuwa na boti inatoka kuchukua maji, boti ya Juani, ikamfuata kwenda kumsaidia yule Juma, na walimuuliza nini unapiga kelele, akamwambia kuna mwenzangu pale ameshindwa kuogelea, amezama. Ile boti ikampakia yule Juma kumfuatilia yule Mohamed Kitawanya pale alipozama chini. Tu alipokwenda pale baada ya kutafuta, kwa sababu wale ndugu zetu wa Juani wazoefu wa yale mambo, wakajaribu kuangalia baharini, wakaenda wakamkuta yule kijana akiwa ameshakufa akiwa chini ya maji, ambaye ndio huyo Mohamed Kitawanya. Wakamchukua wakamrudisha nchi kavu, tunaita hapo kwa Kipama kwenye mchu, wakamteremsha ikiwa tayari ameshafariki. Wakamsaidia pale, walikuwa na nguo zao pale, wakamsaidia kupiga simu. Mwingine aliyekuwa bado yuko hai na huko ameshafadhaika. Walipopiga simu nyumbani kwao, wakaja ndugu zake, alikuja Mohamed pale, alikuja na Alisaidi pale. Baada ya kufika pale, wakakuta tukio lile, wakawaelekeza, basi wakawashukuru wale na wenye boti wakaondoka, akabaki maiti imelazwa pale na ndugu wale. Na mnamo saa 10:15 na mimi nikapigiwa simu, alionipigia tukaenda pale tukashuhudia kweli, na bahati nzuri nikamkuta na diwani naye ameshafika pale, mheshimiwa, tukashirikiana wote pale katika kuihifadhi maiti. Tukapiga simu polisi, tukapiga simu kwa daktari wetu wa kata pale katika kituo chetu cha afya, bahati akaja, zikaanza taratibu zote za kufuatilia utaratibu wa mtu akifa baharini. Akapimwa pale na daktari wetu akatoa maelezo yake, tukasubiri polisi nao wakaja.
Wakafanya shughuli zao, wakachunguza waliomhoji yule ndugu aliyebaki, hatimaye wakasema kuwa maiti imefikia hivi muda huu huu na ndugu zake wapo kata, hakuna sehemu ya kuhifadhi maiti na hamna wasiwasi wowote, basi tunakabidhi maiti kwa hatua nyingineyo za mazishi. Wa mwili yule mnamo saa 11 hivi jioni, na tayari umeshakwenda kuhifadhiwa nyumbani kwa ajili ya taratibu zote za mazishi.